Stori za jaba ni story serious. Tuomboleza.
Sasa hizi stori za paka na panya zenye unanipatia, unajua mimi hata haziniingii kwa akili. Na hizo sijui mama ya Alan, sijui naomboleza, sijui nini. Mi sitaki kusikia hayo mambo yote. Mi the only thing nataka kusikia and the last thing yenye nataka kusikia sahi ni imekuwaje wale watu wawili wakaweza kuuliwa, mzigo imeenda wapi?
Masoka,
Baba Alan, wewe unauliza hiyo swali.
Mokoka, Mokoka, msiko iko wapi? Mimi naulizwa
Baba Alan, unajua unachezea kazi
swali na wewe na mimi nakuuliza.
na wewe unaulizana. Sasa tutafanya hivyo kazi.
Kazi hatuwezi fanya hivyo.
Kazi haiwezi endelea hivyo mzigo.
Sasa ngoja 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 ngoja. Sasa iko wapi mzigo?
Mzigo lazima
Nimekaa nyumbani wiki 2, nimekuachia kazi. Nikawacha paka uko na vijana wa mkono. Paka nikakuachia Mama Alan. Mama Alan akasema akikufa BMW inakuja kwangu, sio kwake. Wewe mzigo yangu iko wapi?
ni mzigo, si mama Alan aliniambia lazima tuende tukalete na yeye.
Hebu ongea na hawa watu. Unajua mimi nasikia nimekasirika sana.
Unajua boss aikasirika na nyinyi. Kawaida yetu sisi tunakuwa tofauti. Sababu hatujui msaliti ni nani.
Msaliti. Msaliti, msaliti, msaliti ni Muthoka.
Msaliti si mimi, hadi Moha hata akiulizwa atasema si mimi si msaliti.
Manake hata boss ukisikia amesema amechoka na nyinyi, yeye kazi yake anafanyanga vizuri.
Hadi yeye anajua. Eh.
Piga tu mtu risasi na
Boss, tutapanga kazi na kazi ikuwe sawa sawa.
kazi ndio hii, mliomba kazi, ukasema nyinyi ya kwamba nyinyi si wasaliti, mmepoteza watu wawili kwa wiki moja.
Boss asikuwe na wasiwasi.
Sasa kazi tutafanya hivyo jameni?
Ngoja kidogo. Mimi sichekua hiyo wiki moja sichekua.
Okay.
Nimekuwa wiki 2 Western. Unasikia Western?
Haitakuja kuona alafu tu nakuja kutafuta hadi nashindwa. Ai.
Muthoka.
Eh.
Ni wewe?
Eh.
Unasemaje bro?
Eh, hapa ni kama kimeumana. Sasa hadi mimi hadi kuja hadi mimi nikikuja hadi kwa boma yako.
Kimeumana aje?
Hmm? Kwa gate ya kwako ni pale hadi saa hii ndio nakuja eh.
Kwa geti ya kwangu ni pale.
Ai, mimi hapa siwezi sahau, si hapo ulikuwa umenionyesha ile siku ingine hapa.
Kwani kumeendaje? Kumeendaje?
Hapa mimi naona ni kama kimeumana. Juu nimesikia Moha akisema ati Muthoka ni msaliti. Hmm? Sasa unajua wewe hukukua. Sasa mimi nikashindwa, mimi Muthoka mimi ni msaliti na nini?
Nani? Hebu nipeleke na rata.
Nikasikia Mama Alan anasema ati yeye hataki kukaa na mtu mwenye anampiga hivyo kama wewe. Eh?
Mimi nikampika. Nilimpika juu ya tabia yake mbaya.
Eh. Eh. Sasa lakini sasa mimi bosi, mimi nikasikia akisema Moha anasema ati mimi ni msaliti. Sasa mimi nikashindwa. Ati anasema ati mimi nichunguzwe vizuri. Sikuwa mimi ni msaliti.
Uchunguzwe vizuri.
Eh, mimi ni msaliti.
Sasa kwani ile kazi ilienda aje?
Kazi. Ai. Kazi aliniambia ananiwekea gari mafuta. Mama Alan na yeye akasikia. Mama Alan alisema ng'ombe yake. Mama Alan na yeye alisema ng'ombe yake. Mama Alan alisema ng'ombe yake hataki mchezo nayo. Si nilimwambia, uliniambia ukanipatia.
Sasa nakuuliza leka kulebe koko. Ng'ombe ni ya Mama Alan ama ni yangu?
Ng'ombe si ni yako?
Mama Alan anaingiliaje kwa mali yangu? Ye kazi yake ni asai mtoto ale mtoto.
Alisema ng'ombe yake huwezi leta kwa mazishi ya brother yangu. Moha na yeye akasema ataweka BMW ya nini Prado yangu, Prado yake mafuta. Lakini ile deal ingine ikiingiana hivi, Mama Alan na yeye alisema BMW yake hiyo deal tukishaipiga hivi ingiane, hata yeye akikufa iachiwe Papa Alan.
Yachie Papa Alan.
Eh. Eh.
Sasa nikashangaa hii ni maneno gani inaendelea. Lakini Moha umeongea na yeye?
Mwa sichongea na yeye. Sasa nilikuwa naona hivi.
Eh.
Sasa sijui nitapigia Matamu Hawa akuje.
Madam Hawa. Madam Hawa anakuja leo?
Si anakuja sahi sahi.
Eh.
Anakuja sahi sahi, si ako na kari.
Kwa hiyo fomu inamea.
Ako na Subaru Forester. Unasikianga Subaru Forester?
Ai.
Wacha uone kisimama hapa ndio ujue kweli pesa iko.
Eh. Hiyo nayo inakuwa ni miondoko. Eh, Hawa akifika. Ai, hiyo ni miondoko. Ama nimekuja mapema?
Si ndio? Haujakuja mapema, umekuja right on time.
Eh.
Masaa na masaa na matakika.
Eh, lakini hawa watu wanasema mimi ni msaliti.
Wewe ni msaliti. Kwa nini?
Hawa watu wanasema mimi ni msaliti. Sasa mimi nashangaa. Wananiambia watu wawili wamekufa. Kwanza Moha ananiambia hivyo. Sasa mimi nashindwa. Kwani mimi sasa mimi ni msaliti aje kama watu wawili wamekufa?
Wewe umesaliti nani?
Sasa mimi ndio mimi nashangaa na mimi nawaambia mimi si msaliti mimi.
Na kazi ilifanyika salama.
Kazi ilifanyika sawa.
Alafu ukaenda aje?
Sasa unajua bado hii msiba ndio inanisumbua juu bado
Eh.
Muhandi alikuwa anataka kunichunguza kama mimi ni msaliti, lakini kazi wamesema tutapanga juu mimi nimemwambia mimi si msaliti, mimi si msaliti.
Wewe sio msaliti.
Lakini Mama Alan naye ameleta shida sana. Juu amesema ng'ombe yake haiwezi achiliwa ati isiletwe.
Ng'ombe ni yangu, ng'ombe ni yangu.
Hiyo amekataa.
Esmosi ni ya Alan. Ndama ni Alan, ng'ombe kubwa ni Papa Alan. Sawa. Sasa unaonaje? Niite bosi ama?
Si umuite akuje juu sasa unajua inatakanga shughuli inaisha na bado ndio tujue utafanya shughuli zingine, si ndio?
Sawa sawa sawa. Hello Matamu Hawa. Uko wapi? Niko na huyu kijana karibu. Nilikuwa nataka ukuje kitoko ndo tumalizane na hii kazi. Tunaona ananiambia ati kuna vijana wawili wamekufa. Na sijui nitawapata aje. Sawa sawa. Wacha Matamu akuje. Sawa.
Tumwogoje hapa.
Mkoche tu hapo. Kaa hapa, kaa hapa. Simama hapa hata usikae. 30 minutes Matamu Hawa atakuwa ameshafika. Sasa alafu hiyo biashara sasa tutafanyaje? Matamu Hawa akifika, unajua hiyo ndio bosi yangu.
Si ni mizigo.
Mizigo. Unajua penye tutatoa mzigo?
Ai,
Ongea na sauti kitoko ndo hata
Unajua damu mbili zenye zinafanana ni kitu ngapi?
Ni damu mbili.
Ni kitu moja.
Oh, ni kitu moja, sio damu mbili. Damu mbili na damu mbili yenye inafanana ni damu mbili.
Sasa usione ati ndugu yangu ati amekufa udhania ati kazi ati itasimama. Kazi lazima iendelee. Kazi lazima iendelee. Eh? Sahi kazi lazima iendelee.
Sawa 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 sawa.
Ni msiba tu ikiisha hivi, kazi iendelee tu.
Matamu Hawa, bali bosi yangu.
Unajua hii ni masaa yangu ya kutulia.
Masaka kutulia.
Na unanipigia simu ya nini?
Si nimekupigia simu, kuna shida ilikuwa imetokea hapa hivi.
Shida gani?
Nasikia vijana wangu wawili wameangushwa na sijui wamekufia nini.
Unajua nyinyi mnanifurahisha sana. Walikufa nyinyi mkifanya nini?
Sasa si nilikuwa nimetuma Modhoka kazi.
Huyu kwanza ni nani?
Anaitwa Mosoka.
Modhoka ndo nani?
Mogoka.
Aya, so nyinyi nawapea kazi, nyinyi mnaachia watu wengine kazi.
Sichaachia watu wengine kazi Matamu Hawa. Utanisikiza mzuri nikwambie.
Hebu niambie.
Sasa mimi nilikuwa nimeenda safari kidogo. Nikarudi, nilikuwa nimewachia huyu kijana kazi. Sasa mimi narudi kutoka safari, napata ripoti wale vijana wenye nilikuwa nimeajiri wawili wameshapotea wote. Na sijui penye wameenda.
Wale wa vijana nilipatia Mohamed nikamwambia hawa vijana wanajua kufanya kazi.
Na nilikuwa wao sasa madam.
Hey.
Hao wote wawili hawako.
Hawayuko, wamepotea.
So unajua hiyo ni hasara.
Wamepotea hata sijui penye wako.
Unajua hiyo ni hasara.
Sijui kama wako uhai ama wamekufa.
Hasara kubwa sana, hasara kubwa sana.
Na sasa walikuwa wanafaa kuleta mzigo. Hata mzigo hujafika.
Walikuwa nafa mzigo hata sijaona mzigo. Sasa ndio huyu Muthoka nilikuwa namuuliza mzigo iko wapi. Ndio kwa maana madam nimekupigia simu uje.
Nyinyi mnachezea kazi yangu, si ndio?
Hapana madam.
Mnachezea kazi yangu. Wewe unajua ni hasara hiyo ni hasara gani mnanipeleka?
Hapana madam. Madam sio hasara. Sio mimi, sio kupenda kwangu. Ni Muthoka.
Penda kwako nini?
Ni Muthoka.
Wacha nikwambie, hawa watu wenye mnasema wamekufa wangapi?
Nasema wawili.
Wawili. Hawa watu wamekufa hawa wawili walikuwa wanafaa kuleta mzigo mbili.
Mizigo mbili, kila mtu
Kulikuwa na mtoto
Kila mtu alikuwa aleta.
mzigo moja.
na kulikuwa na msichana. Walikuwa wanafaa kuleta wote wawili hizo mzigo. Sasa ukisema wamekufa, mzigo ziko wapi?
Mzigo Muthoka.
Muthoka nini? Mimi nilipea Muthoka kazi ama ni wewe?
Ulinipea mimi kazi na nikaajiri mtu wangu wa mkono.
Aya, ndio huyu muulize huyu Muthoka mwenye hata
Ongea naye ndo huyo.
Muthoka, Mr.
sijui mlitoana naye wapi.
Muthoka, wewe ni mwajiri wangu. Nilikupea kazi ya mkono. Mzigo iko wapi?
Hai. Mzigo iko lakini sikupata mzigo mbili. Mimi nilipata moja. Hadi niko nayo.
Mzigo gani hiyo ulipata? Juu mimi kulingana na habari yenye nilipewa, mwenye alikufa wa kwanza nasikia sijui ilikuwa sijui ni setup, kulikuwa na msaliti.
Mzigo.
Kuna mtu ambaye alikuwa msaliti. Mmoja akakufa hivyo. Hakukuwa na mzigo.
Moha.
Ya pili nasikia hivyo hivyo, mzigo ilikuwa lakini sasa pia yeye aliuliwa. So sijui mzigo ilienda wapi.
Unajua Moha hadi tulikuwa na yeye juzi. Moha alikuwa anasema ati mimi ndio msaliti. Nikamwambia mimi si msaliti, bado naomboleza.
Aya, nani msaliti?
Lakini sasa mimi hata sijui msaliti ni nani, lakini Moha alikuwa ananiambia ni mimi msaliti. Mimi nikamwambia bado mimi naomboleza, nilikuwa nataka usaidizi kwako. Walikuwa na nani? Na Mama Alan.
Unajua mimi sitaki hizi stori zenu za jaba.
Moha akasema si story za jaba, ni story serious. Kuomboleza.
Sasa hizi stori za paka na panya zenye unanipatia, unajua mimi hata haziniingii kwa akili. Na hizo sijui mama ya Alan, sijui naomboleza, sijui nini. Mimi sitaki kusikia hayo mambo yote. Mi the only thing nataka kusikia and the last thing yenye nataka kusikia sahi ni imekuwaje wale watu wawili wakaweza kuuliwa, mzigo imeenda wapi?
Masoka.
Baba Alan, wewe unauliza hiyo swali.
Mokoka. Mokoka. Mzigo iko wapi? Mimi naulizwa
Baba Alan, unajua unachezea kazi.
swali na wewe na mimi nakuuliza.
Na wewe unaulizana. Sasa tutafanya hivyo kazi.
Kazi hatuwezi fanya hivyo.
Kazi haiwezi endelea hivyo.
Sasa ngoja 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 ngoja. Sasa iko wapi mzigo?
Mzigo lazima
Nimekaa nyumbani wiki mbili, nimekuachia kazi. Nikawacha paka uko na vijana wa mkono. Paka nikakuachia Mama Alan. Mama Alan akasema akikufa BMW inakuja kwangu, sio kwake. Wewe mzigo yangu iko wapi?
ni mzigo, si Mama Alan aliniambia lazima tuende tukalete na yeye.
Hebu ongea na hawa watu. Unajua mimi nasikia nimekasirika sana.
Unajua bosi aikasirika na nyinyi. Kawaida yetu sisi tunakuwa tofauti. Sababu hatujui msaliti ni nani.
Msaliti. Msaliti, msaliti, msaliti ni Muthoka.
Msaliti si mimi, hadi Moha hata akiulizwa atasema si mimi si msaliti.
Manake hata bosi ukisikia amesema amechoka na nyinyi, yeye kazi yake anafanyanga vizuri.
Hadi yeye anajua.
Piga tu risasi ama risasi.
Boss, tutapanga kazi na kazi ikuwe sawa sawa.
Kazi ndio hii, mliomba kazi, ukasema nyinyi ya kwamba nyinyi si wasaliti, mmepoteza watu wawili kwa wiki moja.
Boss asikuwe na wasiwasi.
Sasa kazi tutafanya hivyo jameni?
Ngoja kidogo. Mimi sichekua hiyo wiki moja sichekua.
Okay.
Nimekuwa wiki mbili Western. Unasikia Western?
Oh.
Nimekuwa wiki mbili Western.
Okay.
Ndo nimekuja leo ndo nikajaribu kupigia matamu hawa simu aniambie venye kunaenda, venye kazi inaenda.
Yeah. Yeah.
Sasa hata sijajua venye kazi inaenda.
Nikuulize. Mimi ndo nauliza venye kazi inaenda. Mimi.
Madam, nilikuwa nimewacha broker.
Wewe unataka aje?
Madam, madam,
Unataka aje?
Je, madam atamalizana na wewe.
Unataka aje?
msiniue.
Usite guy. Mimi usinikasirishe.
Msiniue.
Mimi nakupatia kazi na wewe unaniuliza kazi inaendelea aje?
Kazi iliendelea salama.
Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Kazi iliendelea sawa.
Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Sasa
Already mmefanya watu wawili wakakufa na mzigo hadi sijui mahali iko.
hata sijua watu ni watu wakani wenye wamekufa.
Na saa hii unaniambia mambo ya Madam Hawa kazi inaendelea aje? Mimi nimekaa tu nimerelax pale na ngojea kazi ifanyike na bado unataka BMW.
BMW.
Eh.
Mama Alan alisema akikufa BMW na ng'ombe yangu Mama Alan amechukua.
Hii mtu ni uwe.
Usiniue.
Eh? Unaona hata ni waste of time. Unakuja kuniita hapa hivi. Unaniita kama nani kwanza? Haya, kazi ambayo niliwapea mkiwa na huyo bosi wenyu Mohamed. Kwani nyinyi mjui kufanya kazi?
Madam, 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 sikiza. Sikiza tu mzuri. Kazi tunajua kufanya na Mohamed.
Haya, imekuwaje watu wawili wakakufa?
Sasa sikuwa karibu madam, ningeokoa kidogo.
Mkaleta huyu sijui mmemtoa wapi. Mnaanza kuniambia ndio huyu mtu wenyu wa mkono. Huyu mara ananiambia naomboleza. Mimi siwaelewi.
Sasa madam nisikize. Hata nilikuwa nimeenda kwa mazishi ya kwao na nikarudi.
So wewe unaenda mazishi, unaacha mwenye mazishi. Kama mazishi ni yenu.
Mazishi ni yetu, tu mimi sasa ndio bosi yake.
Unajua wewe baba Landa kupiga kofi.
Tafadhali.
Ndio nakwambia hiyo upuzi yenye unaniambia usijaribu kuniambia tena.
Sawa sawa.
Nimekuuliza tu swali moja. Hebu muulize. Muulize.
Umeulizwa unaenda kwa mazishi kama wewe ndio mwenye msiba ama wewe kama nani?
Msiba ni yetu sisi wote.
Mwenye msiba ni huyu. Wewe umeenda kama nani?
Hiyo ndio swali.
Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye. Na yeye akatoa ng'ombe yake. Akaleta kwa msiba.
Sasa nyinyi mnatoleana mang'ombe hapa.
Hapo ndio tulicelebrate.
Ni kazi gani hiyo umefanya utolewe ng'ombe?
Hapa ndio mama Aaron na yeye alikasirika. Huyu na yeye akaniambia yeye ndio mwenye boma, yeye ndio kusema.
Boma gani?
Kichwa ya nyumba, kichwa ya nyumba.
Akasema yeye ndio kichwa nyumba. Yeye ya Alan ni ndama. Hiyo ingine ni yake.
Unajua nyinyi mmekuja kuniwestia time.
Hatuchekwestia time madam.
Mmekuja kuniwestia time.
Madam, hatuchekwestia time.
Angalia. Na kuachia hawa watu wawili.
Sawa.
Make sure umejua information yote kuhusu watu wenye walikufa. Make sure umeuliza mzigo mahali imeenda.
Sijui wenye walikufa.
Jaribu kuniletea upuzi.
Sijui wenye walikufa.
Mimi sasa nasikia akili yangu imechoka.
Sijui wenye walikufa.
Nataka niende nipumzike. Udili na wao.
Sawa sawa.
Wale walikufa
Utakuja kunipatia ripoti.
Sawa sawa.
wakawekwa kwa sanduku. Mimi sikukufa.
Nikuulize. Naye mkuulize kama umekufa.
Madam, sijakwambia nimekufa. Bosi yangu.
Uko kusema mimi sijakufa. Mimi naongelelea watu wa kazi ambao wamekufa.
Watu wa kazi, walikuwa watu wa mkono, wako watu wa kazi.
Kwa hivyo huku umewatrain vizuri.
Unataka aje babala?
Nilikuwa na matreni mzuri, lakini sasa sijui walikufa aje.
Hebu deal na wao.
Kwa hivyo unataka kumaanisha walikuwa wazembe au vipi?
Au
Manake wewe ndio ulikuwa unawatrain mpaka wakuwe kama wewe. Mbona hujauliwa?
mimi ni mchanja. Mimi ni mchanja. Mimi nawatuma wafanye kazi, lakini wakuwa wanafanya kazi mzuri venye nafanya.
Sasa hiyo information ndio nataka unichunguzie juu chini.
Sasa nitakuchunguzia aje information na sasa ndi CID tawe, mimi sio CID.
Si utaongea, unaongea na mtu wako wa mkono.
Mtu wangu ya mkono.
Mfanye investigation. Tumesema mnataka kazi. Na Muthuka akasema ako na mzigo.
Akisema kuna msiko mbili.
Kwa hivyo hizo mzigo lazima zikuje.
Mzigo lazima.
Msiko itafika.
Lakini mzigo yenye ilifanikiwa kupata mimi ni moja, afadhali tuongee ukweli.
Ni moja.
Unaona hadi boss amekasirika.
Bosi tumeona amekasirika, ameniachia hiyo mzigo yote. Wewe fanya hivi.
Lakini Moha akinipatia kidi. Ai, Moha akinipatia kidi lazima nitashughulika nijue venye mzigo itafika.
Mwa hizo vitu kwake huwezi kukosa.
Sasa Moha yeye mwenyewe amenisaidia hadi kwa mazishi ya ndugu yangu sasa. Moha lazima anisaidie tujue venye mzigo zitafika vizuri.
Sawa sawa, mimi ile kitu nahitaji kwenu ni hiyo mzigo. Ndio niweze kuamini. Manake mpaka saa hii mahali tumefika mimi sija kuamini hata kama. Lakini ukiletea mzigo hapo ndio nitakuamini. Tukuwe na uaminifu, tufanye kazi pamoja. Si umeona bosi Hawa ashakasirika na kaenda zake, manake alikuwa shughuli mingi.
Na kwamba
Nikuulize, bosi yao ako na pesa?
nani?
Bosi hawa?
Ai ai ai. Unaongea pesa hapo?
Juu mimi nilikuwa nataka kabla hii wiki ishe nipewe BMW
Eh. Eh. BMW unaletewa kutoka Mombasa.
kutoka Mombasa.
Ukileta mzigo.
Kwani inakuja na meli ama inakuja na upepo?
Nakwambia ukileta mzigo gari yako unapata.
Sasa nimengoja hiyo gari hata ifikangi.
Sasa unajua amekasirika kwa hao wawili wamekufa already. Sasa ukileta mzigo chochote unataka unapata kwa mara moja. Utakuwa bilionea.
Mogoka ako hapa.
Eh.
Mogoka ataleta mzigo mbili.
Sawa sawa.
Sawa Mogoka?
Haya sawa.
Lazima itimie.
Mimi nangoja hiyo mzigo. Ukishaleta hiyo mzigo, BMW yako unapata, na Prado yako unapata. Sivyo?
Na atatoa wapi pastora?
Nani? Ataongea na Moa.
Ataongea na Moa.
Moa ndo alikuwa anafanya.
Moa atampea pastora.
Atampatia.
Eh.
Ako nazo mingi sana zaidi.
Yeye ndo tajiri wa pastora, si ndio?
Huyo upande wa Bastola ni kwako.
Nataka tu nipatie tu mbili.
Lakini sasa si unaona mata mvenye ameleta shida.
Ni kweli, ni kweli, hata mimi nimeona.
Mpaka anataka kunipika makofi.
Ni kweli, ni kweli.
Na mimi hadi nashindwa kwani nimekosa nini? Nimekuwa nyumbani wiki mbili.
Kweli hapo umesema. Umesikia na mimi nimemtetea nikamwambia angoje kama utatuletea hiyo mzigo. Na bado tuendelee kufanya uchunguzi tujue hao wengine walikuwa ni vipi.
Lakini sio mimi niliua.
Nikipata hiyo mzigo,
Mogoka anajua venye alitrain vijana wake.
mimi nikipata hiyo mzigo, hao pengine ndio nitajua msaliti ni nani.
Msaliti.
Manake nitamuaukuwa nilikuwa nimetoka ndio alikuwa.
Yaani kulikuwa na msaliti.
Akileta mzigo ndio tutamwamini. Manake hata hajaje tuletea mzigo mpaka sasa hivi.
Kulikuwa na msaliti.
Nasema hivi, yeye ameenda kuleta mzigo na haja kuja na mzigo. Akapelekwa matanga, akapatiwa ng'ombe, tukampea ng'ombe, akapatiwa gari, Prado kwenda nayo, na wengine walikuwa wameona.
Prato alipewa na nani Prato?
Alipewa na Moa.
Na Moa. Moa alikupea Prato, Moa ni nani? Mimi ndio posi yako ama Moa ndio posi yako?
Sio yake, alimpeleka matanga.
We, Mogoka. Mimi ndio posi yako ama Moa ndio posi yako? Hebu nijibu hiyo swali haraka ama tukosane.
Hiyo yote ni wakubwa wangu.
Wewe nijibu hiyo swali haraka ama tukosane.
Sasa msaidizi ikitoka pande fulani sasa
Unafanya posi yangu ananiletea shida. Kwani hutaki nilipwe?
Musa amekasirika na hao wawili wenye walibebana. Na unajua mtu akiwa ameenda ameenda.
Ameenda.
Mtu akiwa ameenda ameenda, hata ukamuita hawezi.
Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ile kitu ya maana Baba Alan ndio tumwamini, amesema atatuletea mzigo mbili.
Mzigo mbili. Siku gani, leo ama kesho?
Italetwa, italeta mzigo lini?
Nataka nijue unaleta mzigo leo ama kesho?
Kesho haiwezi patikana, lakini
Kesho iwezi patikana aje na kazi inafaa ifanyike leo ndio pesa ingie.
Si mnataka pesa?
Ama unaja na pesa? We, Mogoka.
unajua leo tumeharibu masaa mingi.
Unajua umeniharibia kazi, we unaniharibia kazi.
Leo tumeharibu masaa mingi tukisaidiana. Lakini si nimekwambia kuna mtu mmoja wenye nimesema hata leo.
Umesunda wapi?
Sana naongelea tu nimeshinda
Umesunda.
Haya, wacha atuletee hiyo mizigo ndio tukue na uaminifu wake.
Umeisunda. Mogoka, tuheshimiane sana.
sasa hawana yeye hataki hiyo, anataka zote mbili.
Zote mbili.
Si wacha nituongezee hiyo moja leo ning'ang'ane, ndio tulete tu zote pamoja ndio tukule vizuri.
Lakini wacha niwaambie.
Haya, sawa. Pamoja watu wangu tutaongea. Haya, kwa herini. Hizo mizigo ndio nangoja ndio tukue na uaminifu na wewe. Haya, mimi nimeenda zangu.